Nakumbuka Said Ahmad hata posa zangu tatu aliniposea Said Hussein al-Badawi, yeye mwenyewe kwa mguu wake aliniposea. Kwa Ustadh Adam Ahmed Abdallah alikwenda mwenyewe akaniposea kwa mjomba wangu. Akaenda mahala pengine nilioa kwa kina Baajun, aliniposea Said Hussein. Hata nilipokwenda kwa mufti alikwenda yeye kuniposea Said Hussein al-Badawi. As-Sayyid Ahmad Ahmad Mwenye Baba hafidhahullah, السادة والحاضرون جميعا. Kwa hakika leo si siku yetu ya kusema sisi mbele ya Sayyid, kama alivyosema mwenzangu Mheshimiwa Makame, bunge wa Bunge la Afrika Mashariki, anapohudhuria Sayyidul Maqam au Sayyidul Maqam mzee wetu Said Ahmad, sisi hatupaswi kusema, lakini ihtiraman wa litarbiya liauladihi wa talamidhihi ndiyo ambayo inamfanya yeye angalau atupe tuseme, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuqir kabirana. Idhan ni huruma yake ndiyo ambayo inampa sisi nafasi ya kusema lolote katika makamu kama haya ya kumkumbuka Said Hussein al-Badawi, mwanachuoni al-alim al-abid, ambaye aliyefanya kazi kubwa sana katika ulimwengu huu, si Tanzania, si Kenya tu, wala si Afrika Mashariki, bali katika ulimwengu mzima amefanya khidma na athari zake zipo. Athar za Said Hussein al-Badawi zipo na zitaendelea kubakia ila yaumi al-qiyama. Amefanya kazi kubwa na wengi ametulea Said Hussein al-Badawi, amelea watu wengi sana. Katika jumla ya watu ambao mimi ndajifakhiri kwake ni yeye Said Hussein al-Badawi. Katika watu ambao walionilea, walionipigania, Said Hussein al-Badawi pamoja na Sheikh Nuruddin bin Hussein Al-Shadhili Al-Ghassani ambaye naye hauli yake iko mbele yetu hapa, lakini pamoja na Rais mstaafu Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Watatu hawa walinisimamia kweli kweli na kunilea na kuninasihi kwenye mambo mengi sana katika nafasi zangu mbalimbali za kiuongozi katika dini yetu tukufu ya Kiislamu. Said nilikuwa ni kama mtoto wake. Nakumbuka Said Ahmad hata posa zangu tatu aliniposea Said Hussein al-Badawi, yeye mwenyewe kwa mguu wake aliniposea. Kwa Ustadh Adam Ahmed Abdallah alikwenda mwenyewe akaniposea kwa mjomba wangu. Akaenda mahala pengine nilioa kwa kina Baajun, aliniposea Said Hussein. Hata nilipokwenda kwa mufti alikwenda yeye kuniposea Said Hussein al-Badawi. Kwa hiyo ni mzee wangu ambaye amenisimamia katika mambo mengi sana. Kwa hakika ninamkumbuka kwa mengi, lakini na wengi pia, kila mmoja hapa akisimamishwa atajifakhiri na Said Hussein al-Badawi namna alivyokuwa mlezi. Ametulea, ni rabibu al-umma, alikuwa ni mlezi mwema kwa akhlaqi zake zinatosha ukimwangalia Said Hussein al-Badawi kwamba huyu kweli ni katika wajukuu wa Mtume Muhammad. Ukimwangalia tu unasema kwa akhlaqi zake zinasema, Kwa mkubwa na mdogo, hata kwa majahil alikwenda nao, watu wajinga alikwenda nao, na kila mtu alikwenda naye Sayyid Hussein. Kwa leo tunapomkumbuka katika hauli hii, kwa hakika ni haki yake, ni haki yake kumkumbuka, kwa sababu na katika kumkumbuka kuna baraka, kuna baraka, kuna nafahat, kuna khairat ambazo sisi tulio hai tunazipata. Mji unapata baraka kwa kuwakumbuka wanawazuoni, lakini zaidi ni kwamba watoto wetu hawa ambao wanahudhuria katika minasaba kama hii, nao wanapata kujifunza kuona namna gani tunawapa nafasi wanawazuoni na kuelezwa nafasi za wanazuoni namna zilivyo na uhai wao, kwamba wanaendelea kuwa hai. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Khidma fi sabilillah ndiyo ambayo Sayyid Hussein al-Badawi aliifanya wakati wote. Mata qaumun wama matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum baina an-nasi amwatun. Sayyid Hussein al-Badawi ataendelea kuwa hai kwa sababu ya khidma yake, utumishi wake kwa umma wa Kiislamu Afrika na dunia yote. Allah subhanahu wa ta'ala atubarikie na tupate nafahati na baraka zake kwa kumkumbuka leo. Asaid, nakushukuru kwa fursa hii ambayo umetuheshimisha vijana wako angalau tuseme lolote katika munasaba huu. Jazakallahu kulla khairin wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.